Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.
Naam, karibu sana mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine kwenye kipindi cha Bundesliga na DW kupitia hapa ITV. Twende sambamba kutizama ligi ya Ujerumani kama ilivyoada. Mimi ni Khalid Msabaha nitakuongozea kipindi hiki, lakini katika kipindi hiki huwa tunaungana na wenzetu kutoka Ujerumani, na leo nitaungana na Josephat Charo akiwa tayari kuzungumza nami mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani. Josephat Charo, habari za huko Ujerumani?
Ni nzuri kabisa Khalid, sijui nyie hapo Dar es Salaam.
Bana, huku Dar es Salaam tunamshukuru Mungu, soka linaendelea kushika kasi, nasi tunafurahia kuona ligi ya Ujerumani ikiendelea kuibua vipaji vingi kama na Christopher Nkunku. Lakini tuanze kwa kumzungumzia mchezaji Sadio Mane, raia wa Senegal, ambaye aliumia katika mechi ya Jumamosi wakati Bayern wakipepetana vikali dhidi ya Schalke. Pengine majeraha yake yanaashiria kukosekana katika fainali za kombe la dunia.
Asante Khalid. Mpaka hivi sasa hakuna taarifa mpya kuhusiana na Sadio Mane na jeraha ambalo alilipata. Ilikuwa ni mechi ya katikati ya wiki dhidi ya Wolfsburg kuelekea mechi ya weekend ambayo walicheza na Schalke 04 wakapata ushindi wa 2-0. Lakini katika mechi hiyo ambayo Sadio Mane aliumia, waligaragaza Werder Bremen 6-1 ugenini Weser Stadion, na hapo ndipo ambapo Sadio Mane aliumia na hakuweza kucheza hata mechi hii ya juzi dhidi ya Schalke. Lakini mpaka hivi sasa mimi sioni kama kuna uwezekano wa yeye kukosekana katika kombe la dunia, kwa sababu sikumuona ameumia sana hivyo kiasi kwamba asiweze kwenda Qatar. Na tayari pia vile vile kocha wa timu ya taifa ya Senegal Simba wa Teranga Aliou Cisse ameshamtaja kwenye kikosi chake ambacho kitakwenda Qatar, na kwa vyovyote vile hata kama hatakuwa amepona vizuri atakwenda, na hii itaisaidia sana timu kisaikolojia, akishirikiana na wachezaji wenzake na kuwatia morali ili waweze kukabiliana na zile timu pinzani katika kundi lao kule Qatar. Lakini nina matumaini kwamba atapona kwa wakati na atawahi kucheza katika michuano yote ya kule Qatar. Na hata kocha Cisse mwenyewe amesema kwamba anatumai kwamba Sadio Mane atapona na atacheza kule Qatar. Khalid.
Lakini tutizame mechi ya Jumamosi, Bayern dhidi ya Schalke. Bayern wakishinda goli 2-1, licha ya mechi kuonekana kuwa ni ngumu kwa pande zote mbili. Nini cha tofauti ambacho kimeonyeshwa kwa upande wa Schalke licha ya matokeo haya?
Schalke nadhani kwa sababu walikuwa wanacheza nyumbani hawakutaka kujiaibisha mbele ya mashabiki wao, na walicheza kufa kupona, wakijilinda zaidi na kukaba zaidi na kujaribu kuzuia magoli mengi yasitiwe kambani na washambuliaji hawa wa Bayern Munich wakiongozwa na Eric Maxim Choupo-Moting ambaye alicheza yeye kama mshambuliaji pekee pale mbele, na kuna ile safu ya kati ambapo walikuwepo Leroy Sane, Kingsley Coman, Maestro Jamal Musiala pamoja na Serge Gnabry. Kwa hiyo walichokifanya Schalke ni kutumia mfumo wa 4-2-3-1, wakitumia mabeki wanne nyuma kabisa, huku akisimama Tobias Mohr upande wa kushoto na kulia akawa amesimama Cedric Brunner, na hapa katikati akatumia mabeki wa kati Maya Yoshida na Henning Matriciani ambao hawa wana nguvu sana na waliweza kuzuia ile mipira ya washambuliaji wa Bayern Munich. Na niliona kwamba wanapata shida sana Bayern kuweza kupita hii ngome ambayo ilikuwa imewekwa na Schalke nyumbani Gelsenkirchen. Lakini pia vile vile kitu ambacho kocha alikifanya wa Schalke ni kujaza viungo watano katika ile safu ya kati, viungo wakabaji wawili na wale viungo ambao walikuwa ni wakati watatu. Kwa hiyo wakatengeneza mduara, ukuta mkali katika eneo la kati, na ikawa ni shida sana kwa Bayern kuja huku. Ingawa Bayern kwa kutumia mfumo wao wa 4-1-4-1 walidhibiti mchezo ule na ukaonekana umelalia upande mmoja, kiasi 66% wakawa wanamiliki mchezo Bayern, lakini walipata shida kufunga mabao mengi kama ilivyokuwa imetarajiwa, wakafanikiwa tu kufunga mabao mawili.
Kwa upande wa Schalke walipata tabu kama alivyosema, walijilinda zaidi na hawakushambulia sana, na wakapiga tu mashuti mawili tu ambayo yalilenga lango la Bayern na mengine manne ambayo hayakulenga lango. Na mwisho wa siku basi ni Bayern ambao waliibuka kidedea 2 mtungi, bao la kwanza likitiwa kimiani na Serge Gnabry dakika 38 na la pili likatiwa kimiani na Maxim Choupo-Moting, na Bayern wakajiimarisha kileleni mwa ligi wakiwa hivi sasa wamesimama juu kabisa wakiongoza jedwali na alama 34 wakifuatiwa na Freiburg na alama 30. Khalid.
Naam, mtazamaji wa ITV ni Josephat Charo huyu, bado nipo naye, nazungumza naye mengi akiwa huko Bonn, Ujerumani. Lakini taarifa ni kwamba Sadio Mane sasa huenda akapata nafasi ama atakuwepo kwenye fainali za kombe la dunia kama ambavyo watu wengi walikuwa na wasiwasi, lakini sasa wametolewa shaka na Josephat Charo baada ya kuumia katika mechi iliyowakutanisha Bayern dhidi ya Werder Bremen. Lakini tuje kwa upande mwingine, mechi nyingine iliyowakutanisha Union Berlin dhidi ya Freiburg. Lakini licha ya Union Berlin kuanza vizuri msimu huu na kukusanya pointi nyingi, bado sasa hivi wanaanza kupotea. Nini kiliwasibu mpaka kufungwa goli 4-1?
Nadhani kinachoendelea kwa upande wa Union Berlin ni hali ya kuchoka, kwa sababu Union wamekuwa wakishiriki mashindano pia vile vile ya ligi ya Ulaya, Europa League, na vile vile kuna mashindano yale ya kombe la shirikisho hapa Ujerumani, DFB Pokal, na vile vile kuna ratiba ya ligi kuu ya Bundesliga. Kwa hiyo timu ambayo inakuwa haina wachezaji wengi hivyo kuweza kuwabadilisha, kwa mfano wachezaji ambao wanakuwa ni wachezaji wa akiba kama vile Union Berlin, inakuwa inapata tabu sana kuweza kuwatumia wachezaji wengi katika mashindano mbalimbali na ratiba za mechi za mashindano haya. Harusi hizi tatu nafikiri zimekuwa nyingi sana kwa Union Berlin, na mpaka hivi sasa ndo tunaona hizo dalili za kwamba pengine huenda wakawa wanakabiliwa na changamoto ya kuchoka, na hii imedhihirika kwa sababu amepoteza mechi nyingine na walipoteza baada ya kupata kisago cha goli 4-1 kutoka kwa Freiburg. Vincenzo Grifo akifunga mabao matatu, hat-trick yake katika Bundesliga, na yeye akawa nyota wa mchezo na kuiwezesha timu yake ya Freiburg kupata ushindi mnono kabisa dhidi ya Union Berlin. Na matokeo haya yameifanya Union Berlin kuteremka hadi katika nafasi ya 5, Khalid, kitu ambacho kimeshangaza kabisa mashabiki, ikiwa imesimama katika nafasi ya 5 na alama 27, ikiwa nyuma ya Eintracht Frankfurt ambao wao wako katika nafasi ya 4 na alama 27, timu zote mbili zikitofautiana tu na mabao yale ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo mechi hii niseme ilikuwa ni mechi ngumu kwa timu zote mbili, na timu zote mbili zilipata mikwaju miwili ya penalti, lakini Union Berlin walikosa penalti yao, akapiga chuma, mpira ukarudi ndani na ikawa ni mkosi pia kwa beki wao Diogo Leite ambaye alionyeshwa kadi nyekundu na akatolewa nje ya uwanja. Na basi matumaini ya Union Berlin kuweza kurudi katika mchezo na kusawazisha yakawa yamedidimia kabisa, na Union Berlin hawakuweza tena kufurukuta mbele ya Freiburg, wakafungwa bao 4-1. Na haya ni matokeo ambayo si mazuri sana kwa timu ambayo imekuwa ikiongoza ligi hii ya Bundesliga msimu huu wa 60 kwa wiki kadhaa. Khalid,
Mechi nyingine ambayo ilikuwa na magoli mengi kwelikweli ni mechi ya siku ya Ijumaa iliyowakutanisha Borussia Mönchengladbach dhidi ya Borussia Dortmund. Borussia Dortmund wakifungwa goli 4-2. Josephat, nini shida kwa Borussia Dortmund?
nadhani hii shida ambayo inaikabili Dortmund sasa hivi ni kwamba wanamkosa nahodha wao Marco Reus ambaye ameumia. Huyu ni mchezaji ambaye aliwekewa matumaini makubwa kwenda Qatar, lakini kwa sababu ya jeraha, kocha wa timu ya taifa ya Ujerumani Die Mannschaft Hansi Flick amemwacha nje kwa sababu amejeruhiwa na huduma zake zinakosekana hasa katika safu ya kati, na Marco Reus ana uwezo mkubwa sana, anaiongoza ile timu kila wakati anapocheza, na hata kabla mechi hii ya dabi ya Borussia kati ya Borussia Mönchengladbach na Borussia Dortmund, Dortmund walipoteza mechi yao ugenini Wolfsburg walipokandikwa 2 mtungi. Na sasa hivi wamekuja kufungwa goli 4-2. Tena yalikuwa ni mabao matano, lakini kwa sababu ya VAR, kocha wa video, yule refa wa video Akafuta lile bao la tano ambalo lilikuwa limefungwa na Gladbach. Nadhani Gladbach wamewazidi ujanja Borussia Dortmund, na Dortmund walikosa utulivu, hawakucheza kwa umakini hasa katika safu yao ya ulinzi. Basi wakawa wale washambuliaji na wachezaji wa Gladbach wanapenya na wakapata fursa nyingi za kuweza kufunga mabao na wakaiadhibu sana Borussia Dortmund. Jonas Hofmann ambaye huyu ni mchezaji wa zamani wa Dortmund ndiye alikuwa nyota wa mchezo na akaiadhibu timu yake ya zamani na kufunga bao moja maridadi kabisa na kutoa pasi mbili ambazo zilisaidia mabao kutiwa kimiani. Kwa hiyo Dortmund walishindwa kwa haki kabisa katika dabi hii ya Borussia, si kwa sababu ya nini wala nini, lakini nadhani Dortmund wanahitaji utulivu katika safu yao ya ushambuliaji. Khalid.
Na hata bao la tano ambalo lilikataliwa ni faulu ambayo watu wanaitafsiri kama ni nyepesi sana, lilikuwa ni goli tu lile. Lakini hebu turudi katika uhalisia, tunaweza tukawaondoa kabisa Borussia Dortmund katika mbio za ubingwa msimu huu?
Sidhani ni sahihi Khalid kusema hivyo kwa sasa, kwa sababu kufikia hivi sasa ni mechi 15 tu ambazo zimeshachezwa za msimu huu wa 60 wa Bundesliga kati ya jumla ya mechi 34 kama ilivyo kawaida kwamba mechi ni 34. Kwa hiyo ukitoa hapo unakuta kuna mechi kama 19 hivi ambazo lazima zichezwe kabla ligi kukamilika. Kwa hiyo Borussia Dortmund bado wana fursa kabisa kuweza kufufuka na hata kuweza kushinda taji hili la Bundesliga msimu huu wa 60. Bila shaka itategemea matokeo ya mechi nyingine ambazo zitakuwa zinaendelea kuchezwa. Lakini sio Borussia Dortmund tu peke yake, kuna timu nyingine ambazo pia zimekuwa zimeonyesha uimara katika msimu huu kama vile nilivyotaja Union Berlin na hata Eintracht Frankfurt na RB Leipzig. Bado hizi zote timu zina fursa nzuri kabisa kuweza kulitwaa taji. Kwa hiyo sio sahihi nadhani kusema kwamba Dortmund basi moja kwa moja tuifutilie mbali katika mbio za kufukuzia ubingwa. Nadhani bado kuna muda mwingi na fursa wanayo wachezaji hawa wa kocha Edin Terzic kuweza kufanya maajabu watakaporejea baada ya mapumziko haya miezi miwili kupisha ratiba ya kombe la dunia huko Qatar na baadaye mapumziko kidogo kabla Bundesliga kurejea mwishoni mwa mwezi Januari. Khalid.
Mtazamaji wa ITV, kama nilivyokuambia ni Bundesliga, ligi ya Ujerumani. Zimechezwa mechi nyingi wikendi hii, lakini kwa sasa twende tukawatizame Bochum, timu ambayo ilionekana ni timu nyonge sana katika msimu huu, lakini imejitutumua na hata kutoka mkiani. Josephat, Bochum wanashinda goli 1-0 mechi yao ugenini dhidi ya Augsburg. Nini wamebadilika Bochum?
Sikuona mabadiliko yoyote katika kikosi cha Bochum. Kikosi kilikuwa ni kile kile na mfumo ulikuwa ni ule ule. Lakini nadhani waliamua tu kwamba wanataka kuendeleza ule ushindi ambao walikuwa wameupata hapo kabla ili kuweza kujiimarisha na kujinyanyua na kujinasua katika lile eneo la mkiani, na walifanikiwa ugenini Augsburg kupata ushindi, na huu ni ushindi wao wa kwanza ugenini tangu msimu huu wa 60 wa Bundesliga ulipoanza. Khalid, hawajawahi kushinda ugenini kabisa Bochum. Na niseme tu kwamba walicheza kwa utulivu, walicheza kufa kupona kwa kasi kabisa, ila niseme tu kwamba siwezi kuitumia Augsburg kama kipimo kuweza kusema kwamba Bochum ndo iko njiani kuimarika. Nasubiri mpaka Bochum itakapocheza na timu ambazo ni ngumu zaidi katika ligi kama vile Leipzig, kama vile Dortmund, ndo niweze kusema kwamba sasa Bochum iko njiani kujinasua kweli kweli, ikitaka kukwepa lile shoka la kushuka daraja moja kwa moja kuelekea ligi ya daraja la pili. Lakini kongole kwao kwa sababu si haba wameondoka katika ile nafasi ya kuburuza mkia, nafasi ya 18 ambayo sasa hivi inakaliwa na Schalke 04, na wao wamesimama katika nafasi ya 17. Khalid.
Na kuelekea katika fainali za kombe la dunia, tunafahamu ni mwezi huu tu huko Qatar. Unafikiri kumeathiri kwa kiasi gani viwango vya wachezaji katika kujituma kwenye ligi ya Ujerumani?
Sikuona athari hasa kwa timu ambazo zimechezwa katikati ya wiki na timu ambazo zimechezwa mwishoni mwa juma. Tukiwashuhudia wachezaji kama vile Youssoufa Moukoko upande wa Borussia Dortmund alicheza tu kama kawaida, na yeye tunajua ameitwa kwenda kucheza Qatar na kocha Hansi Flick, lakini aliendelea kujituma uwanjani kama kawaida. Kwa upande wa Bremen pia vile vile mshambuliaji Niklas Füllkrug alicheza kwa bidii sana wakati walipopambana na RB Leipzig nyumbani Weserstadion. Kana kwamba yani yeye hata hayupo katika ile safari ya kwenda Qatar. Yani sikuona kwamba hilo jambo liko katika fikra zake ama katika saikolojia yake. Alicheza kama kawaida. Na sio yeye tu, hata kwa upande wa Bayern Munich walipokuwa wanacheza na Schalke 04, kuna mchezaji kama Leon Goretzka ambaye huwa anacheza kama kiungo mkabaji wa timu ya taifa, alicheza tu kama kawaida, na Joshua Kimmich ambaye pia alichezeshwa kama beki wa kulia na kocha Julian Nagelsmann alicheza kama kawaida kabisa. Leroy Sane alitoa mchango mzuri kabisa kwa timu yake ya Bayern Munich. Serge Gnabry vile vile alicheza. Maestro Jamal Musiala pia vile vile alicheza kama kawaida kabisa. Kwa hiyo sikuona athari yoyote kabisa kwa upande wa wachezaji kutojituma ati kwa sababu kombe la dunia linakaribia. Bundesliga iliendelea kama kawaida, wakitoa burudani la mwisho wachezaji hao kwa mashabiki wao kabla kuelekea Qatar kwa kombe la dunia. Jamal Khalid.
Asante sana Josephat Charo, hakika tumefurahia kile ambacho umetuandalia.
Nakushukuru sana Khalid Msabaha, asante sana kwa kunishirikisha na nakutakia kila laheri. Asante sana.
Aya, asante mtazamaji wa ITV. Ni Josephat Charo huyo akiwa Bonn, Ujerumani, ameungana nasi hapa kuzungumza mengi kuhusiana na ligi ya Ujerumani, hususan mechi ambazo zimepigwa weekend iliyopita. Nahitimisha hivyo katika kipindi hiki. Mimi ni Khalid Msabaha. Endelea kutizama ITV Super Brand Afrika Mashariki, uelimike na uburudike.
Bundesliga imeletwa kwako kwa ushirikiano wa DW na ITV.